Sisi Yanga tunaenda kuingia mkataba na SportPesa wa miaka mitatu bilioni 21.7. Simba wameenda kuwekeza timu yao kwa bilioni 20. Jezi ya Simba kuna Moesta. Sawa? Huku kuna chatayo ya Simba. Moesta, huku kuna chatayo ya Simba. Nyuma kuna Mo Foundation. Ilibidi waulize Simba wanafaidika nini? Tokea 2017 mpaka leo Simba ameingiza bei gani?
Habari yako mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Bongo Headlines. Jina langu mimi naitwa Dickson George, lakini mbele yako yupo Nasoro Yanga. Tuko hapa stesheni kwa ajili ya kuzungumza zile taarifa za kimichezo ambazo zimejili na zile ambazo zinatarajia kujili. Nasoro, habari yako?
Habari yangu mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri?
Mimi nipo vizuri sana.
Uko kamili gado?
Sana kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuamka vizuri.
Kwenye michezo kilichojili ni udhamini mkuu wa Young Africans SportPesa amerudi tena kuidhamini Young Africans kwa muendelezo, lakini kikubwa ni dau ambalo amelitangaza kwa kipindi cha miaka mitatu kuidhamini Young Africans kama mdhamini mkuu. Bilioni 21.7 ni udhamini mkubwa sana ndani ya klabu ya Young Africans na katika wadhamini wa timu zetu hapa Tanzania bara. Ni udhamini mkubwa sana na wenye historia. Kwa wewe Nasoro, unauchukuliaje udhamini huu ndani ya Young Africans SportPesa kwa mara nyingine tena bilioni 21.7 Kampiku hadi Betway kwa upande wa wekundu wa Msimbazi?
Kwanza watu wa Yanga Afrika tuwashukuru nani SportPesa, kwa sababu kuwashukuru SportPesa, ndoa ya Yanga na SportPesa tokea 2017 mpaka leo. Kwanza SportPesa, Yanga waishukuru SportPesa na SportPesa waishukuru Yanga Afrika, kwa sababu watu wanaofanya biashara muda mrefu. Cha pili, mimi ninachofurahi na kuwapongeza viongozi wa Yanga Afrika. Kama hujawapongeza viongozi wa Yanga Afrika itakuwa ni mwenye roho mbaya kukosa kumpa mtu fadhila zake. Tunawapongeza viongozi wa Yanga kuwa wanajitambua na hatujafanya makosa kuwachagua kutuongoza. Kila mkataba unapoisha, thamani ya Yanga Afrika inaongezeka. Jana tumeenda kuona mkataba wa SportPesa ndani ya miaka mitatu ni bilioni 21.7. Bilioni 21.7 ndani ya ardhi hii haijawahi kutokea mkataba mkubwa kama huu. Na pili, ninachofurahi mimi, sisi Yanga tunaenda kuingia mkataba na SportPesa wa miaka mitatu bilioni 21.7. Simba wameenda kuwekeza timu yao kwa bilioni 20 kwa milele.
Hapo bado sijakuelewa vizuri. Simba amewekeza bilioni 20 kwa mtu, sijaelewa.
Ya, nakuambia tena, Yanga imeenda kuingia mkataba na SportPesa ndani ya miaka mitatu bilioni 21.7. Kwa upande wenzetu wa Simba wameenda kuiwekeza timu yao kwa Muhindi, sawa, kwa bilioni 20 milele. Hapa ndipo napowapongeza viongozi wa Yanga kuwa wanajua thamani ya Yanga ni nini. Thamani ya Yanga wanaijua ni nini, kwa sababu ndani ya miaka mitatu ya SportPesa Yanga itapata bilioni 21.7, ambayo wenzetu upande wa pili, yani upande wa kikeni tunazungumza, wameenda kuweka timu yao milele kwa bilioni 20. Hapo ndipo utaenda kuona viongozi gani wenye akili timamu.
Unaposema milele kwa bilioni 20, hiyo imekaa vipi?
Mwekezaji wa Simba, Simba wameenda kuwekeza timu yao kwa Muhindi bilioni 20. Kweli si kweli? Yule alivyowekeza bilioni 20 maana ana hisa 49. Simba ana hisa 51. Kwa hiyo wameweka kwa bilioni 20 na tuliambiwa hela kashaweka kwenye akaunti bilioni 20. Kwa hiyo maana yake timu ya nani? Ya mwekezaji. Ndani ya Yanga Afrika miaka mitatu ya SportPesa, miaka mitatu SportPesa, Yanga inachukua bilioni 21.7.
Lakini Nasoro, ukijaribu kutizama kwa wekundu wa Msimbazi, Tajiri ameshaibuka na kusema kwamba kwa kipindi chote hicho cha miaka 8 ametumia bilioni 87.
Safi sana. Kila siku nilikuwa naomba ili swala niliulizwe, ila watu wanashindwa kuliuliza. Muhindi amesema ametumia tokea 2017 mpaka leo 2025 ametumia Simba bilioni 87. Bilioni 87. Ubaya wenyewe na uzuri, Muhindi timu aliyochukua sawa, wengi wanashindwa kumuuliza maswali, hawana utimamu wa akili. Kitu kimoja nikuulize, jezi ya Simba kuna Moesta, sawa, huku kuna chatayo ya Simba, Moesta huku kuna chatayo ya Simba, nyuma kuna Mo Foundation. Ilibidi waulize Simba wanafaidika nini? Tokea 2017 mpaka leo Simba ameingiza bei gani? Sio yeye anapiga hesabu zake yeye. Kwa mfano mdogo nataka nikwambie, Yanga huku GSM ndani ya miaka mitatu Yanga anachukua bilioni 3. Kama umeona juzi Yanga wameingia mkataba, wanatoa GSM, sawa, inaingia haya, ndani ya miaka mitatu wanachukua B3.7, ambaye mwekezaji, yani mdhamini, mfadhili wa Yanga anaweka mambo wazi, watu wanajua. Kwa nini Simba hawawekewi mambo wazi wajue? Hakuna mwana Simba yoyote atakwambia Moesta amekaa huku ubavuni, ubavu wa kulia unapata bei gani? Wakikwambia nguo zangu utashika wewe, naenda natoka hapa mpaka Mbagala uchi.
Kwa hiyo hakuna ambaye anajua faida ya Mo Extra kukaa kwenye jezi ya wekundu wa Msimbazi.
Hakuna mwana Simba yoyote, sio kiongozi, sio mwanachama, sio shabiki, anaojua Moesta bei gani, Mo Foundation bei gani. Hakuna. Kamuulize mtu yoyote wa Yanga Afrika, sio mwanachama, kamuulize shabiki, aya ina bei gani? Atakwambia hela ya aya Yanga inapata kiasi fulani. Kila mwaka anapata bei moja. Ndani ya miaka mitatu bei 1.7 inakuwa imekwisha. Kamuulize Simba, kama kiongozi yote atakugea jibu, utakuja kunipiga makofi mpaka nizoe.
Lakini wapo wakina Jayrutty kwenye jezi ya wekundu wa Msimbazi, lakini wapo, yupo pia Betway naye pia ameweka pesa bilioni 20 kwa kipindi cha miaka 3. Jayrutty naye kaweka bilioni 38. Wote hao ni wadhamini ambao wako wekundu wa Msimbazi.
Hapo umekuja vizuri na kuniuliza vizuri. Unataka sasa tuwaweke mashabiki wa Simba wawe na akili timamu, tuwatoe huku kusipokuwa na akili wawe na akili timamu. Sasa kama wewe, kama wana viongozi timamu na wenye walioenda shule wanachekesha watu. Amber Rutty kaenda kudhamini Simba miaka mitatu bilioni 30 na ngapi? 38. Wamewekeza kwa mwekezaji timu bilioni ngapi? 20. Kati ya Muhindi na Amber Rutty mwekezaji nani?
Kwa kuwa Jayrutty ametoa fedha kubwa.
Ndani ya miaka mitatu wana mwekezaji Simba bilioni 38. Wametoa timu milele kwa bilioni 20. Wewe utaona hao viongozi wapo timamu? Sina kuuliza. Salumu jibu Salumu we anashindwa kunipa jibu.
Lakini Nasoro katika matumizi ya wekundu wa Msimbazi kwa kipindi alichopo Mo Dewji ameshaweka wazi kwamba ni bilioni 87. Kwa hiyo sio bilioni 20 tu inayotoka.
Faida kati ya Mo na Simba, faida anapata Mo. Wewe ukiniuliza mimi Simba na Mo, nani anapata faida? Faida anapata Mo. Mo anatangaza biashara yake. Si ushaelewa? Na hizi timu ukitangaza biashara zinakwenda. Sawa? Yeye azungumze, awaambie wana Simba, tokea Simba waanze kutangaza biashara yake wamepata ngapi? Simba wamepata faida gani? Sio yeye akatumia bilioni 87, mnaongea na waandishi wa habari wengi mnasema oh, Mo Dewji kapata hasara akatumia bilioni 87. Simba ameingiza ngapi? Mo Dewji atoke kuambia tokea 2017 mpaka leo Simba wameingiza shilingi ngapi? Akikugea majibu yao utakuja kunichapa viboko mpaka nizoe. Hanavutia kwake yeye, kwa Simba avutii. Kanuni ya biashara afanye kama GSM, wewe unapata na wao wapate, ndio biashara inakuwa mzuri. Mimi nampongeza GSM. GSM anaweka vitu wazi. Kama haiwezekani semeni haiwezekani.
GSM hapa jezi ya Yanga inaokuja. Jezi ya Yanga inaokuja hapa inatoka GSM. Inakaa haya. Mkono wa kushoto haya inakaa. Ile haya inaenda kukaa ndani ya miaka mitatu Yanga inapata bilioni 3.7. Sawa. Sasa tuulizane Simba, hizi nembo za Mohamed wanazovaa wanapata bei gani? Sio Mohamed anasema yeye tu anaidai Simba bilioni 87. Si ushaelewa? Hila ndo hakuna mtu wa kumuuliza, atamuuliza nani? Kwa sisi Waislamu tunaweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani ni msiba mzito she wangu. Kwa hiyo Yanga Afrika, uongozi wa Engineer Hersi usiwafananishe na Simba. Simba wameachwa mbali mno. Simba wameachwa mbali mno. Mfano mdogo, jana Yanga waliweka bomu lao pap, wamekuja kuongea mpaka wasemaji wenye homoni za kike.
Unaenda mbali sana Nasoro. Unaenda mbali sana. Unazungumzia ile ofa iliyokataliwa.
Yanga sasa hivi ina thamani kubwa. Yaani uongozi wa Yanga tunafurahi sisi, inaonesha Yanga ina thamani gani kila mwaka unavyokwenda. Na inaoleta kuonesha yule bila Yanga ligi yetu haiwezi kupanda thamani. Unaona ligi yetu inapanda thamani kwa sababu ya Yanga, angalau wengine wanapiga kelele. Na pili, kuna watu hapa inabidi tuwape somo. Kwa sababu jana juzi walikuwa wanapiga kelele hawajui somo. She wangu, mchezaji mwenye mkataba wakala apokei ofa. Si ushanielewa mpaka hapo nakwambia?
Nakuelewa.
Mchezaji mwenye mkataba wakala apokei ofa. Ofa inaenda kwenye klabu ya Yanga Afrika. Yanga Afrika inaangalia ofa. Kama ofa imekubali, Yanga anaijibu ile timu. Akishaijibu anaambia nenda sasa kaongee na mchezaji.
Hapo ndio wakala anapohusika sasa.
Hapo wakala ndio watapohusika kipindi hicho timu shamba, anaenda kaongee na nani? Na mchezaji. Hila anasikitika. Wachambuzi wetu wengi mbumbumbu.
Kama mliwapoteza watu hivi, ofa imekataliwa.
Wachambuzi wengi mbumbumbu kwa sababu wanamtetea wakala, wanajua kama hawajui. Ofa ya kwanza Yanga walioikataa kweli, ofa ilikuja, lakini ofa akapewa wakala. Wakala anakuja kuwaambia Yanga mchezaji inatakiwa dola 600,000. Sawa? Yanga akamwambia wewe nani? Wewe ndio klabu? Hapana. Kaambia hiyo klabu ije na Yanga hawezi kuuza mchezaji kwa dola 600,000. Sawa? Wakala akatoka akaona kashashindwa, akaenda kuomba msaada kwa vyombo vya habari aongee wamsupport. Na bahati mbaya wamefuata mlipuko, wachambuzi wengine wakaenda kuchambua Yanga ina makosa. She wangu, Cristiano Ronaldo yupo Manchester United. Real Madrid walivyomtaka Cristiano Ronaldo hawakwenda kwa wakala. Walienda kwa Manchester United. Kwa mara ya kwanza Manchester United walikataa hawauzi Cristiano Ronaldo. Ukumsikia wakala kalalamika. Wewe msikia wakala Cristiano Ronaldo kalalamika, kwa nini mchezaji wangu akakataliwa kuuzwa kwenda Real Madrid? Kwa nini wakala huyu analalamika? Kwa hiyo maana yake wakala alikuwa na fungu. Ofa Yanga walienda kukubali. Ofa ya Yanga alienda kukubali ndani ya ardhi. Haijatokea mchezaji kwenda kuuzwa bei hiyo. Yanga jana washakubali ofa na washajibu.
Kwa hiyo ofa baada ya kutuma lile chapisho kwenye ukurasa wa Instagram kwamba ofa imekubaliwa, ni tayari mambo yameisha, ilikuwa yanamhusu Mzize.
Ofa ya Mzize ishakubaliwa na Yanga ishatoa jibu. Sawa. Ofa ya Mzize Yanga washapokea na washatoa jibu na washawaambia timu wakaongea na management ya Mzize.
Lakini kuna upande wanasema umepigania sana kijana kuondoka.
Hakuna mtu alipigania. Hakuna mtu yoyote alipigania hili. Ndio maana nikakwambiaje, mnawasikiliza wasemaji wenye homoni za kike. Kama huyo msemaji mwenye homoni za kike anataka kumpigania Mzize, sawa, nikuulize swali. Nikuulize swali. Aishi Manula kakaa mwaka mmoja Simba hajacheza mechi hata kirafiki. Kama yeye mtaalamu wa kumpigania, kwa nini asingepigania Aishi Manula? Kuna watu wanataka wanafurahi Mzize kuuzwa. Sio wanampigania. Kuna watu wanafurahi Mzize kuuzwa kwa sababu wanajua Mzize ndio alikuwa anawasumbua.
Si ushanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo sisi tunawaambia wasifurahi, kuna zipo mashine. Mzize angekaa benchi. She wangu, haya maneno watu wengi watajua mimi naongea masiala. Wakae tarehe 15 kwanza waangalie mechi ya kirafiki ndio watajua Yanga wamesajili watu gani.
Dhidi ya Rayon Sports.
Ya. Uzuri wa uongozi wa Yanga nilikwambia sisi tuna uongozi weledi. Nimeingia kwenye mazoezi mara hizi mbili, kwa sababu mazoezi ya Yanga huwezi kuingia. Mashabiki hawaruhusiwi kuingia. Ila influencer sisi tunaingia. Nimeingia mara hizi. Kuna balaa lipo. Kuna sijui kama kuna timu inaitwa pigwa 10. Hii klipu iweke. Hii klipu iweke.
Sio tano tena.
Nimekuambia tena hii klipu iweke. Sijui kama kuna mtu hatopigwa 10. Sijui. Kwa hiyo ofa ya Mzize tayari na Yanga washajibu.
Umeangalia mazoezi ya Young Africans lakini hujaangalia mazoezi ya timu nyingine 16 za ndani ya ligi.
Ya, umeniuliza vizuri. Umesema sijaangalia timu zingine kwa sababu kuna timu zingine zimesafiri hapa zimekwenda Misri. Baada ya kufanya mazoezi wachezaji wanabebana kwenye mabwawa ya kuoga. Sisi tunawaambia waendelee kubebana huko kwenye mabwawa huko. Waendelee kubebana, wasije baadaye wakaja kulia kusema GSM anadhamini timu sita.
Kwa kumalizia tu Nasoro, huu udhamini wa bilioni 21.7 unaona nini ambacho kitaongezeka kwa Young Africans katika hiyo miaka mitatu?
Kwanza nikuambie kitu kimoja. Kwanza mimi nawapa pongezi uongozi wa Yanga Afrika. Hii pongezi nawapa, Mwenyezi Mungu awajalie, hawalinde, aweke uhai mrefu kusudi watu wa Yanga tufaidike na Watanzania wapate faida ya mpira ni nini. Yanga jana imeingia mkataba bilioni 21.7. Wenzetu timu ndio wamewekeza bilioni 20. Si ushaelewa? Wenzetu ndio timu wamewekeza bilioni 20. Sisi tumeingia mkataba ndani ya miaka mitatu bilioni 27.7. Sisi tunachowaomba mashabiki wa Yanga Afrika, viongozi wa Yanga Afrika wamesajili vizuri, wanaingia mikataba vizuri. Itakuwa kitu cha ajabu mwanachama wa Yanga Afrika unabaki na kadi mfukoni bila kulipia. Ukibaki na kadi ya Yanga mfukoni kama hujalipia, sawa sawa umebeba gunia la misumari kichwani, litakuchoma tu. Alafu pili, tunawakumbusha kuna mkutano wa Yanga Afrika. Hii ndio timu peke yake ndani ya nchi hii inafanya mkutano kwa wakati sahihi, sio wanachama kuomba mkutano. Si ushanielewa sijui? Ndio timu peke yake nchi hii inafanya mkutano wakati sahihi. Hujawahi kusikia mwanachama wa Yanga analia anahitaji mkutano. Lipia kadi yako. Na uzuri kila tawi wanatoka watu watano kwenda kuwakilisha. Lipia kadi yako, kaangalie mapato na matumizi. Sisi tunasomewa mapato na matumizi. Alafu pili, katika ile barua kama umeona ya mkutano imeweka wazi mapato na matumizi ambaye amepita mkaguzi wa serikali. Yaani yale zile hesabu kaenda kufanya mkaguzi wa serikali, sio Yanga Afrika. CAG ndio kaenda kufanya nini? Mapato nani hesabu. Kwa hiyo maana yake tunaenda kupewa hesabu sio za kudanganywa. Wao waendelee kubaki na uongozi wao, au itaitwa mkutano mpaka uchaguzi ukaribie. Unawekwa siku hiyo uchaguzi na siku hiyo mkutano. Sijawahi kuona ndani ya nchi duniani zaidi ya Simba peke yake. Siku hiyo kunakuwa na mkutano mkuu na siku hiyo kunakuwa na uchaguzi. Uliwahi kuona? Assalamu alaikum.
Shukrani Nasoro.